Ishu ya Jesus Moloko pamoja na kikosi cha Yanga na namna ambavyo amekuwa akizungumziwa. Kuna taarifa kuhusiana na Jesus Moloko kwamba kama usajili wake na kiwango ambacho anakionyesha ni vitu viwili ambavyo ni tofauti, na imekuwa ikileta pia mjadala kwa sasa hivi, na baadhi ya wachambuzi wamekuwa wakizungumza kwamba miongoni mwa eneo ambalo huenda linaweza likatoka ushindani ni pamoja na sehemu ambayo anacheza Jesus Moloko, na anaweza akapata ushindani mkubwa mara baada ya wachezaji wengine watakaporejea, mtu kama Yacouba Son ambaye anatajwa kwamba anaweza akampa changamoto Moloko, na Yacouba anaweza akawa yuko fiti zaidi kama atakapokuwa ameshakwisha kuweza kupona majeraha. Sasa pia kuhusiana na Moloko kumekuwa kuna taarifa pia kuhusiana na namna ambavyo Haji Manara amekuwa akimzungumzia. Utamsikia hapa kila ambacho amekizungumza Haji Sunday Manara. Jesus Moloko, vipi, unakubaliana na kiwango cha Jesus Moloko au yanayosema ni kweli kwamba kidogo usajili wake umekuwa kama sio vile ambavyo watu wengi walikuwa wanatarajia? Karibu sana, hapa ni nyumbani kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, na kukumbusha kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kutufuatilia, basi jiunge kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo, taarifa hizi zitakufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakwepo. Mimi nipo tayari na hii ndio kazi yangu kuweza kuhakikisha kwamba kila taarifa mpya basi nakuja kuweza kukufahamisha. Kuna kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na kiwango cha Jesus Moloko ndani ya kikosi cha Yanga, na mjadala umekuwa ni mkubwa kidogo kwa namna ambavyo wanamzungumzia, lakini pia ushindani ambao upo sasa hivi katika kikosi cha Yanga. Na Jesus Moloko ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa akipostiwa sana na Haji Sunday Manara, au Manara amekuwa akimposti sana, na sijui inaashiria nini au huwa anamaanisha nini kuweza kufanya hivyo. Haji Sunday Manara, afisa habari pia ndani ya kikosi cha Yanga. Hebu tusikie, labda kuna jambo ambalo lipo kati yake yeye pamoja na Jesus Moloko na hatufahamu kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea.
Hakuna siri yoyote zaidi ya kujipanga, na tumekusudia kuwapa furaha wanayanga. Hatuna siri, ila tunacho kikosi kizuri, tuna technical bench nzuri, tuna management nzuri, tuna uongozi mzuri, tunapata support kutoka wanachama na washabiki. That's it. Hatuna siri nyingine yote.
Unazungumziaje kikosi cha Young Africans? Tunaona wachezaji wakiwa na rotation, wanaingia wanatoka, wengine wanaingia, lakini hata tumeshuhudia katika michuano hii ya Azam Sports Federation Cup rotation ipo, lakini bado na magoli yanapatikana.
Hilo ni swala technical la walimu wenyewe, na kwa sababu sisi hatuimbi tuna kikosi kipana. Sisi tunaonyesha tuna kikosi kipana, hatusemi tu alafu baadaye matokeo hayako. Kwa hiyo ni kazi kubwa inayofanywa na staff wa technical bench chini ya Nabil Professor. Kwa hiyo all in all, ninarudia ni kwamba tunao uwezo wa kushindana kwenye ligi hii na kushinda kikombe. Tunasubiri muda, inshallah tutashinda hichi kikombe bila wasiwasi. Tuna timu nzuri, yani tuna, alafu it's not about team, tuna squad. Unajua unaweza ukawa na team first 11 tu, ikitokea mmoja amepata dharura au anaumwa au ana kadi, shida. Sisi tunayo squad ya kushinda vikombe vinavyopiganiwa nchi hii this season.
Haji, wanayanga ni watu wa aina gani? Kwa kuwa na kuuliza swali hili, tumeona mkiintroduce kitu wanakipokea, kujisajili kutumia mtandao kidigitali, tunaona wanaopokea vizuri, Kilinet pia wanakuwa mashuhuda wa jambo hili. Unazungumziaje wanayanga katika kupokea mambo ambayo huwa mnawapa?
Unajua sio wanayanga, hawa ni wananchi. Unapozungumzia katika upokezi usiwaite sasa wanayanga, ni wananchi. Ndio wananchi walivyo. Wananchi ni watu ambao wanasikiliza viongozi wao. Mwananchi ni mtu ambaye anatii maelekezo ya kiongozi wake. Wananchi kwa kifupi ni watu waadilifu katika swala la maelekezo. Kuna urahisi sana kufanya kazi Yanga kuliko nilipokuwa, kwa sababu huku watu wanasikiliza, watu huku hawabishani. Yaani kwamba wewe unasema, msemaji anasema, kiongozi anasema, watu wanapinga, wanaunda na vigenge vya kupinga. Huku watu wa Yanga maridhia, wao wanakubali ili mradi wapate furaha. Yanga shida yao kubwa nilogundua, wanataka furaha. Na kwa sababu tunawapa furaha wanakuwa maridhia, hawana tabu. Wana Yanga rahimu, wao watu wakarimu, wao watu waungwana, hawana makeke, hawana majivuno, hawana majidai, ni purely wananchi.
Yaani mwananchi ni yule mwanayanga, hana majidai, hana majivuno, hana kujiona yeye ndio yeye, anaamini katika haki na usawa. Wanachohitaji wanayanga ni furaha, wanachohitaji wananchi ni furaha, na tunawapa.
Ndio. Aje umeonekana sasa hivi Jesus Moloko umekuwa ukimuongelea sana Moloko. Kwa nini?
Wachezaji wote naongelea, wote, mimi sina wote. Jesus Moloko namuongelea, Bangala namuongelea, Ucho namuongelea, Mayele namuongelea, Feitoto namuongelea, Diarra na kila mchezaji kwangu, as long as unacheza Yanga. Tofauti yetu sisi Yanga tunawa protect wachezaji wetu, tunawapamba wachezaji wetu. Mchezaji lazima apambwe, lazima awe protected inapokuja mashambulizi. Mchezaji huwezi kumwacha tu hewani. Ndio maana sasa hivi wachezaji wa Yanga waonekana mastaa wakubwa kwa sababu tunawa protect na tunawapamba. Wachezaji wanapambwa, ni mapambio ili wajisikie fahari kuitumikia jezi yetu. Ushaelewa? Sasa mchezaji wako anasema wewe umekaa kazi yako unasema mimi tu.
Moloko ni miongoni mwa wachezaji ambao walisajiliwa katika dirisha kubwa la usajili katika kikosi cha Yanga, licha ya kwamba si kile kiwango ambacho wengi walikuwa wanatarajia kwamba anaweza kuweza kukionyesha, kwa sababu ukiwasikiliza wachambuzi wanakuambia kwamba miongoni mwa watu ambao hawana changamoto ni Jesus Moloko katika kikosi hicho cha Yanga, na anaweza kupata au kupewa changamoto na wachezaji wengine ambao kwa hivi sasa wako wanauguza majeraha. Mtu kama Yacouba Son ni majeruhi, anatajwa kwamba endapo atarejea basi huenda Jesus Moloko naye akawa kwenye wakati mgumu wa kuweza kuipambania namba au kuweza kupigania nafasi yake katika kikosi cha kwanza chini ya kocha Nasreddine Nabi. Ukimtoa Jesus Moloko, wengine tumeona wamefanya vizuri, watu kama kina Khalid Aucho, viwango vya hali ya juu sana. Mtu kama Fiston Mayele amederiva. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba tofauti iliyopo kwa Jesus Moloko na wengine ambao nimewataja ni kwamba hawa wameonyesha kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuweza kuwatoa kwa sasa hivi katika kikosi cha Yanga, na ukizingatia kuna ushindani mkubwa. Nimemsahau pia Yannick Bangala ni miongoni mwa mchezaji ambaye ameonyesha kiwango kizuri toka alivyoweza kuweza kusajiliwa na kikosi hicho cha timu ya wananchi. Kwa hiyo hebu tusubiri tuone itakuwaje, lakini taarifa za Yacouba ni kwamba bado ni majeruhi na bado hajarejea. Kama kutakuwa kuna taarifa nyingine mpya ya kuhusiana na yeye kuweza kurejea ama kuhusiana na maendeleo yake, basi nitakufahamisha, nitakuja hapa nikupe taarifa kuhusiana na jambo hilo. Kama ni mgeni au kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kutufuatilia, na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo utakuwa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kushare rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Mimi kazi yangu ndiyo hii, nitahakikisha kila taarifa mpya basi nitakuja niweze nikufahamishe. Kwa sasa nikutakie wakati mwema, endelea kuifuatilia Voice Kitaa TV.